Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.
Shule awali la msingi St. Joseph iliyopo wilaya Mafia kata ya Kilindoni leo wamefanya mahafali ya 9 ya kuaga wanafunzi wa darasa la 7 na ya 20 kwa wanafunzi wa awali. Katika mahafali hayo, mkuu wa shule hiyo Sister Rosina Clemens amewataka waagwa hao kuongeza bidii na nidhamu katika masomo yao ili waweze kutimiza malengo yao.
Kumbukeni daima kumweka Mungu kuwa wa kwanza kwa kila jambo katika maisha yenu. Halafu juhudi zaidi zikiambatana na upendo, amani na nidhamu, na hapo ndipo mtafanikiwa. Hii ndiyo nguzo muhimu itakayowaongoza katika masomo yenu, na ndiyo maana mmeweza kufanikiwa katika mengi. Tumieni muda uliobaki vizuri ili kutuletea matokeo bora. Sisi tupo nyuma yenu kuwasindikiza kwa dua, sala na maombi. Kumbukeni daima moto wa shule unaosema.
Mgeni rasmi katika mahafali hayo ni Stefano Msomba, askofu msaidizi kutoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Amewataka wazazi wa kisiwa cha Mafia kuwapa elimu bora watoto wao, kwani ndio urithi pekee uliobaki kwa sasa.
Na namshukuru sana mkurugenzi kwa kuonyesha moyo huo wa ushirikiano, sababu mambo ya elimu kama wanamafia mlivyogundua kwamba elimu ni muhimu, tunawekeza na ndiyo urithi mkubwa kwa watoto wetu. Sio hela tulizo nazo wala sio utajiri. Elimu ni urithi muhimu. Kwa sababu hiyo ushirikiano na serikali ni muhimu sana. Kwa nakushukuru sana mkurugenzi kwa maneno yako mazuri na kuweza kutukaribisha kwa wakati wowote kugonga mlango kwako.
Haswa TV tumezungumza na baadhi ya walimu na wazazi wa wanafunzi hao walikuwa na haya.
Kwanza wingi mwaka huu ni wengi tofauti na mwaka jana. Hapo tunaona mwamko unazidi kuongezeka. Pili, kwa mwaka huu kidogo naona matokeo yao yatazidi kuwa mazuri kuzidi hata yaliyopita, kwa sababu naona changamoto ndogo ndogo wanazidi kuzitatua na kuzishinda. Hiyo ni mojawapo ya indicator nzuri kwa mwanafunzi.
Kama mfanyakazi wa St. Joseph na mwalimu, ninazidi kuwahimiza watoto wazazi kuwaleta wanafunzi wao shuleni, kwa sababu katika zama za sayansi na teknolojia ni elimu pekee ambayo inamhakikishia binadamu maisha ya kudumu.
Changamoto ni mwitikio wa baadhi ya wazazi wachache. Bado wakati fulani wanafikiri kwamba huenda shule ni ya kidini, lakini shule hii tangu ilipoanzishwa sio ya kidini. Shule hii inachukua wanafunzi ama watoto wa madhehebu yote, na wanapokuja hapa swala la kidini halipo. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu pia katika hilo wazazi wameendelea kuelimishwa na kuwa na uelewa mpana, na sasa hivi wengi wako tayari kuwa karibu na shule kwa kuleta watoto wao kupata elimu bora.
Wito kwa wazazi wenzangu wawalete wanafunzi wao, kwani St.
Burhan, mzazi, ndugu jamaa na marafiki wa Ashraf Burhani, njoo huku
Joseph ina English medium, kwa hiyo ni msingi mzuri utakaomfanya mwanafunzi aende sekondari.
utuunge mkono popote pale ulipo.
Akifika sekondari hatapata shida kwa sababu tayari amepata msingi wa English, hatashindwa maswali.
Ndio. Wananchi, si unajua mambo yetu. Wakati wa asubuhi mpaka tutakapomaliza, basi kamba zake zinapatikana hapa hapa shuleni.
Nipo na mmoja wa wazazi wa wanafunzi hawa waliomaliza leo na kugawiwa zawadi mbalimbali.
Wewe njoo utaongozana na uongozi, utapata kopi yako.
Habari yako mzazi?
Utapata kopi yako kwa ajili ya kuweka
Nzuri.
Labda unajisikiaje leo kuwa mwana?
burudani nyumbani na kujikumbuka. Unaona uongozi utapata zawadi.
Mwanzoni alikuwa hajui kuongea lugha, lakini akija nyumbani anaongea lugha na sisi na pia anatueleza manufaa ambayo anapata shule.
Naona yuko. Hebu nyama choma, hebu njoo mbele hapa kidogo.
Nini unawaambia wazazi ambao watoto wao bado hawajui wapi wawapeleke?
Njoo mbele nyama choma. Huyu ni mtaalamu wa mambo ya nyama choma katika shule hii.
Naambia walete watoto wao shuleni, kwa sababu ikiwa watawatoa nyumbani na kuwaleta katika shule hii watapata manufaa mazuri.
Wapungie pungie mikono hivi. Nyama choma.
Shukran.
Karibuni sana. Ya kumbukumbu kubwa sana.
Nyuma yangu ni wazazi wa wanafunzi wa St.
Darasa la 4. Twende darasa la 4 sasa hivi.
Miriam Joseph iliyopo katika kata ya Kilindoni, wanafunzi ambao leo wamefanya mahafali Ya wanafunzi wa darasa la saba pamoja na wanafunzi ambao wanaingia
Nafasi ya kwanza ni Nikita Haule. Haule Kuba ndio huyo hapo anakwenda nafasi ya kwanza.
Kwanza ni Winifrida Haule.
darasa la kwanza. Haswa TV tumefika katika
Bastola viatu Tabata
Nafasi ya pili ni Afika Stefano.
eneo hili na kushuhudia mambo mbalimbali, ikionyesha kuwa kwa upande wa elimu jambo liko vizuri na inaonyesha kwamba St.
Stefano kwa nafasi ya pili kwenda kiaskari kabisa huyu.
Joseph inatoa wanafunzi
Mambo matamu kweli kweli.
Nafasi ya tatu ni Gladi Robert Madihi.
mbalimbali kutoka katika kisiwa cha Mafia na kwenda shule mbalimbali ambazo za kipaji na
Gladi Robert Madihi nafasi ya tatu.
Robert Madihi amechukua nafasi ya tatu.
wanafunzi kusoma na wakiwa vizuri. Mimi kwa upande wangu kutoka Haswa TV ni wasihi wazazi
Hongera sana.
Darasa la tano, nafasi ya kwanza ni ya Victor Venance.
wajitokeze kwa wingi kuwapeleka wanafunzi wao katika shule hii ili wapate elimu.
Nafasi ya tano, darasa la tano, nafasi ya
Kumbuka elimu ni msingi na
Darasa la
kwanza
urithi bora
tano, Victor Venance.
Victor Venance.
wa mtoto wako kwa sasa na baadaye.
Huyu Venance Magoho nini huyu?
Kumbuka mimi ni Hadija Waziri, hapa ni Haswa TV.
Inawezekana kwa
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.